Mwanadada Miss Singida 2005, Miss Tanzania kwenye shindano gumu zaidi 2005, akaenda kwenye Bongo Flava, akawafanyia wanamuziki wakubwa wakati huo nyimbo na nyimbo kubwa tu, sema dunia ilikuwa iko kwenye giza, watu wakuelewa. Akaenda kwenye mambo ya masuala ya uigizaji wa filamu, Baba Haji amefanya naye kazi, kafanya kazi na Kanumba, kafanya kazi na Ray Kigosi, unaelewa sijui.
Yaani babaji ndo wa kwanza kuniinua. Na Bajomba. Na Bajomba.
Lakini mwisho hapa akaona hapana, ninawiwa kuwa mwanamuziki wa dance kwa sababu ndio ndoto yako. Nataka uniambie kinachofuata sasa.
Yes, kilichofuata sasa mwaka jana, huu si mwaka 2024, mwaka jana mwaka 2023, bado kwenye kujitafuta tafuta, Mwenyezi Mungu akanisaidia nikakutana na mkaka anaitwa Uncle Some. Yes, anaimbia Bogos Muzika. Akaniona kwa sababu nilikuwa unajua sasa baba akashakufa, niko peke yangu, japo na mababa wengi lakini kuna support ile. Sasa mimi nilikuwa natamani nifanye mziki wa bendi lakini niwe niufanye kama Bongo Flava lakini Bongo Flava ya dance. Kwa hiyo uzuri nikakutana na mtu ambaye yuko sahihi, Uncle Some, akanitafuta akanipeleka studio kwa Daddy One Touch. Akaniona naweza. Kwa hiyo nikafanya pale wimbo unaitwa Narudi Nyumbani, na pia nashukuru Mungu kwa mwaka jana nikapata tuzo kutokana na wimbo wangu mwanamuziki bora wa mwaka wa kike wa dansi Tanzania nzima, Tabia Batamwanya. Na bila kusahau mwaka huu tena 2024 nimeingiza nyimbo hizi mwanamke wa kwanza.
Unao mbili kwenye tuzo. Unawania tuzo kwenye ukiwa na nyimbo mbili.
Yani mimi ni chipukizi wa dansi, lakini pia nimefanya kwa mwaka huu peke yangu mwanamke, nimeingiza nyimbo mbili. Wimbo wa kwanza kwa sababu watu walikuwa wanasema oh, amebebwa, anatembelea sijui nyota baba yake, kwa sababu baba yake alikuwa star, mwanamuziki vipi vipi. Nikasema ngoja niwaonyeshe as kwamba naweza, nikatoa wimbo unaitwa Siwezi. Siwezi, nashukuru Mungu ulifanya vizuri sana. Na pia nikaja kufanya tena na mwanamuziki nguli, naye aliniona, anaitwa Fresh Jumbe, anaishi Japani lakini sasa hivi yuko hapa.
Yupo Bongo sasa hivi?
Yes, yuko hapa.
Bidi mtafute mzee nizungumze naye.
Mtafute tu, yuko hapa. Na uzuri akaniona kwa sababu babangu ni Jumbe Batamwanya naye Fresh Jumbe. Kwa ni the same mule mule mule. Yes, akanirecord, akanitafuta akaniambia unaweza. Kwa sababu alisikiza, kwa sababu nyimbo zangu ziko ma YouTube, yuko kwenye platform zote. Akaona mtoto anaweza, afu mwanangu. Kwa hiyo nimefanya tena wimbo naye wa kushirikiana unaitwa Nishike.
Kwa hiyo waliokuwa waamini mwaka jana ukishinda tuzo, mwaka huu muongeza balaa.
Nimewaonyesha mbili tena, yani kwa hasira mbili.
Nyimbo mbili tena mojawapo.
Mimi sijui. Ya kwanza Siwezi, nimeimba peke yangu. Afu Uncle Some kaimba kama Koffi Olomide, ametaja tu majina. Azi kwamba mtoto wake niimbe. Hiyo nimeimba peke yangu, inaitwa Siwezi.
Na ya pili umefanya na Faza Jumbe.
Nafaza, afu nimefanya na mkongwe. Sasa wewe mkongwe anaimbaje na wewe kama wewe hujui kuimba?
Itakuwa ngumu sana.
Sasa
Mimi nitakuwa nipe siri moja hapo, siri unijalie. Nipe kipande cha Siwezi kidogo kidogo nisikie ladha, ila mimi niondoke hapa niseme uwezi au unaweza. Wewe cheka tu alafu utajua mbele. Wewe cheka tu nione mwanya.
Yani kama ndoto na sasa mimi naamini umekuwa wangu we. Nasema wazi wazi atanibia najipange juu ajipange. Mimi nachopata kwako, oh, nachopata na rizika mpaka nakuita papa. Si unajua tena udhaifu wangu, si unajua aha, we mwamba wangu, moto moto, nakupenda papa, siwezi kukuacha.
Aye. Mama we. Aga.
We moto moto, mapenzi ya moto moto, mapenzi ya moto, yani moto oh baby, unajua mengine sisemi, Na nyamaza maana ni ya kwangu mimi, upendo unaonipa
Aya. Bwana, hatari.
sijawahi kupata. Oh, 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 papa wewe.
Aye, bwana bidada ametupa laza ya siwezi. Bwana, ujumbe ni wengi sana leo, tunakesha lakini hatulali.
Yes.
Nimeelewa kwa nini unasema unafanya bongo flavor dance, yani dance kwenye mfumo wa bongo flavor kisasa zaidi.
Yes.
Nimesikia hii wimbo siwezi kwa sababu nishauangalia, nishausikiza mara nyingi, kwa hiyo nilikuwa nataka nisikie hapa live ukichapa na umechapa katika ubora mzuri sana. Nini ambacho wanakikosa wanamuziki wa bongo flavor washindwa kufanya live band? Nini kinawasumbua? Kuna wasanii na majina makubwa kabisa, top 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 top, lakini maskini ya Mungu.
Yaani niseme tu ukweli, nisiwe mnafiki, kwa sababu mimi kwenye Bongo Flava nishapita. Kule nilikuwa siwezi. Lakini nilipoingia kwenye dansi nimeweza. Ila kinachowakosti na kutowawezesha mpaka kwamba mtu nyimbo yako unashindwa kuimba, kwa sababu kama sisi umekuja leo tuna mazoezi hapa.
Tena masaa mengi tu.
Ehe, kwa sababu muziki wa studio hata wewe ukienda unaimba.
Si umeandikiwa?
Kompyuta tu pale na kuweka unawekewa zile effect fulani unaenda. Lakini kama sasa hivi hapo nafanya mazoezi, nafanyia nyimbo ya mtu ambaye ameimba Bongo Flava. Wale wenzetu washazoea wanaimba tu kwenye stage. Wakitoka hapo studio atashinda sawa, kweli wanapata tabu kule, lakini makoo haya ujue kuna kuimbia hapa, kuna hapa, kuna hapa, kuna tumboni.
Maneno haya sasa.
Si umenielewa? Lakini ukiwa hapa kwenye live band ndio unaujua muziki, na ndio maana sawa wanafanya na muziki yao live band, lakini bado ukuta mtu siwe hivyo. Wajiwekee tu wazi kwamba kila wiki tufanye jamani, kwa sababu kila mwanamuziki sasa ana bendi yake, tufanye bendi. Unajua kujikumbusha ile koo ili, kwa sababu kuna wengine wanatumia mambo yetu, mambo mengi tusiyaseme, jamaa wasije wakanichukia.
Mambo mengi, mambo mengi. Mambo mengi, mambo mengi. Mambo mengi.
Lakini sisi hapa taka una mambo mengi kudadeki. Wewe sababu tunakutana na unaujua muziki, mfano mchezo nini?
Jasho linakutoka. Asante sana. Shukrani. Kumbusha jina lako.
Tabia Batamwanya, mama Batabata, Tabia Batamwanya.
Bwana, shukrani sana kwa Unaona maneno haya?
Mwanamuziki wa New Beta Band, mama wa tuzo, na mwaka huu zinakuja tuzo za cheza kidansi.
Unaona maneno haya?
Nimeingiza nyimbo hizi.
Mbili.
Mkae tayari kunipigia kura.
Asante sana. Shukrani.
Okay, asante.
Shukrani.
Bila kumsahau mwanaume wa Tanga, meneja Dula.
Tunakumbatiwa leo nyumbani vita.